Piga sana vita vyema
kwa
ushujaa daima. Yesu ndiye nguvu zako, Yesu ndiye kweli yako. Kaza mwendo ushindane, angaza macho umwone. Yesu ndiye njia yako, Yesu
ndiye
tunzo lako. Tupa kizito simama, tazama mbele si nyuma. Ni yeye uzima wako, naye ni kipendo chako. Changamka uamini, akushika mikononi, ageuki akupenda, kuwa naye unapia. Na msalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tumeimba wimbo wa tenzi 131 na tumejifundisha mengi ya kwamba upige sana vita vyema, kuwa shujaa daima. Yesu ndiye nguvu zako, Yesu ndiye kweli yako. Na hivyo ni kwamba tunakaza mwendo wetu kwa kuanzia tarehe 1 kuendelea kwa muda wa siku 40, tutakuwa ni kwamba tutakuwa tukiomba. Maanake Yesu anasema kwa kitabu Isaya 43 mstari wa 26 ni kwamba jambo ambalo Yesu anatukumbusha ni kukaza mwendo, yani tukaze mwendo kwa ili tusishindwe. Yani tunahitajika kukaza mwendo tusikaweze kushindwa. Ndipo kuanzia tarehe 1 tutakuwa tunafunga na kuomba tukimkumbusha Mungu ahadi zake katika maisha yetu, manake letu ni kumkumbusha na ataweza kutimiza. Kwa hivyo mstari wa pili unasema kaza mwendo usishindwe. Jamani wapendwa, tukaze mwendo katika kumwomba Mungu tusishindwe. Manake dunia imechafuka, dunia na mambo yake imechafuka, na huu uchafu Mungu peke yake ndo anaweza kutuondolea. Na ni kwamba ukiangaza macho yako utamuona yeye Mungu. Kuangaza kwetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunaangaza kwa njia gani? Tunaangaza kwa maombi, tunaangaza kwa kufunga na kuomba. Manake Yesu alituachia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kutusaidia kuweza kuona mbali. Kwa hivyo kuanzia hiyo tarehe 1 tutakuwa tunaangaza macho yetu yakaweze kuona mbali kupitia kwa Roho Mtakatifu. Maanake Yesu ndiye njia yetu, na tena Yesu ndiye tunzo letu. Kwa hivyo tena tukisoma mstari wa 4 kwa huo wimbo unasema tupa kizito usimame. Yaani kazi yetu tukaweze kutazama mbele. Katika hizi nyakati za mwisho watu wengi wameweza kurudi nyuma kwa imani, wengine wamekaa, wengine wameketi, wengine wametoka kwenda makanisani, wengine wameacha kuomba, wengine wameacha kumtegemea Mungu. Yaani sasa wako tu pale hawaeleweki.
Kwa hivyo ni kwamba wakati tutaendelea kuomba ni kama kutupa kizito, kama kutupa, yani unatupa mishale yako kwa yule adui, na wakati unaendelea kutupa ni kutazama kwenda mbele. Hatutatazama mambo yaliyopita ama mambo yaliyoharibika ama mambo yaliyoanguka, ni kutazama mbele. Na wakati tumetazama mbele, yeye ndo uzima wetu. Tukienda huo mstari wa 4, anasema changamka, yani uchangamke, uamini, jina la Bwana litukuzwe. Wakati umechangamka ukaamini, akushika mikononi, hageuki, akupenda. Bwana wetu hageuki. Hata kama hivyo pengine umedhoofika, pengine ni magonjwa, pengine ni udhaifu fulani, na kuomba sasa mahali ulipo uamuke, usisinzie. Manake kwa maandiko yetu tunasoma mambo hayo kwa kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, ndipo tunaambia na neno ya kwamba tumkumbushe Bwana ili tukaweze kupewa haki zetu. Kwa hivyo hii wiki kuanzia tarehe 1 tutakuwa tunamkumbusha Bwana. Mkumbushe Bwana vile uliokoka. Mkumbushe Bwana vile ulijazwa na Roho Mtakatifu. Mkumbushe Bwana vile uliweza kumtumikia, vile uliweza kutumika bila kujali, lakini baadaye ukafikia mahali ukaanza kutafuta faida, ukaanza kuangalia watu wengine wakitumika wanafanya kazi namna gani, ukaanza kwenda kwa ulegevu ulegevu. Lakini unakuta mambo haya yote ndio tutakaye yashughulikia wakati wa siku 40. Tutakuwa tunashughulikia hizo roho na kuzinyamazisha, roho ambazo hazitaki tukaweze kutia bidii katika neno la Mungu, roho ambazo hazitaki tuchangamke kwa neno la Mungu, roho ambazo hazitaki macho yetu yakaweze kumtazama Yesu Kristo katika kila hali. Lakini tunakuta sasa dunia inatushika, tunaangalia vile hakika kumekuwa kuzito, lakini haijalishi, sisi tutupe maombi mbele za Bwana, tumkumbushe wokovu, tumkumbushe ya kwamba atuvishe silaha tena, tumkumbushe neno lake ya kwamba hakika ni mwenye haki ama mtu ambaye ameokoka atakimbia na hatachoka, atakuwa kama tai. Manake tai hutiwa nguvu, tai hunyoa manyoya yake, naye akaweza kumea tena kwa ajili ya kuendelea na safari. Kwa hivyo ni kwamba tukaweze kupungua zaidi katika hii saumu, miili yetu ikapungue, mambo mengi yakapungue, na tukaweze kukutana na Mungu. Kwa hivyo neno letu la kufunga ni kwamba yani tumkumbushe Bwana naye akaweze kutupa haki zetu. Tumkumbushe Bwana naye akaweze kutupa haki zetu. Wewe utamkumbusha Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana bidii ya wokovu, mkumbushe Bwana bidii ya maombi, mkumbushe Bwana bidii ya neno, mkumbushe Bwana bidii ya sifa, mkumbushe Bwana mahali ulianzia. Na katika kumkumbusha, ninajua hakika atakutana na moyo wako na maisha yako yataweza kubadilika, na hakika mambo na vizuizi yataondoka. Manake vizuizi ni vya aina vingi, vizuizi ni vya aina nyingi, lakini haijalishi, Mungu wetu ako pamoja nasi, atajidhihirisha na kuonekana na ataondoa kila aina ya vizuizi. Haleluya. Amen. Mungu atubariki kwa siku ya leo.